Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 39. Kwa hiyo katika uumbaji wako Mungu alikuwekea ubongo ukabebe akili, ukabebe ufahamu. Kwa hiyo kuibiwa nywele zikaenda kukaangwa kule kwa mganga, likatajwa na jina lako, wanakuibia ufahamu. Haleluya. Unakuwa unafanya vitu ambavyo viko kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo una cheo, ndiyo ni tajiri, lakini unavyovifanya kwa sababu umefungwa ufahamu na akili, unafanya kinyume na elimu ya Mungu. Unakuwa unabuni namna ya kuiba, namna ya kuchiti, kumchiti mkeo. Huo ni ufahamu wako umefanyeje? Umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha ubongo na akili na ufahamu. Mwanzo 41 mstari wa 39. Haleluya, haleluya. Kwa fahamu au gundua kwamba kwenye nafsi yako kuna ubongo ambao kwenye ubongo kumesheheni akili na ufahamu na maarifa. Mwanzo 41 mstari ule wa 39, tufike wote. Anasema hivi, Mwanzo 41:39 anasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatwaliwa katika kiti cha enzi, na nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hekima, amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yusufu ni mcha Mungu, alikimbia zinaa, akawa mwaminifu kwa Mungu. Mungu akaendelea kumfahamisha na kumfungua akili zake. Hiyo ikamsababisha kuwa katika utawala wa juu katika nyumba ya Farao. Wasingechukua mtu jalalani mweu kumweka pale awe mkuu, mpaka akili zako ziwe zimefunguliwa, mpaka fahamu zako ziwe zimefunguliwa, nyota yako imefunguliwa, nafsi yako imefunguliwa. Hawezi wakachukua mweu au mzinzi au kibaka wakamweka pale. Nafsi yako mpaka ifunguliwe. Chizi jalalani au wamchukue mtu milembe wamweke pale. Awe kiongozi mkuu, awe rais, awe waziri mkuu, wachomoe milembe jinsi alivyo hivyo hivyo wamweke kwenye utawala, kwamba wewe nenda ukafundishe sekondari. Hapana, mpaka akili zako zifunguliwe. Kwa hiyo ukiona mtu ni taira au ni chizi, fahamu zake zimekamatwa, ubongo wake umekamatwa, anahitaji ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nyota. Au wewe unamtafuta dada wa kazi, umtafute chizi kwamba wewe ndio utakuwa dada wa kazi nyumbani kwako. Atawapiga watoto wako, atawanywesha sumu ya panya, yani atawafanyia kitu kibaya. Hata kwa mdada wa kazi unahitaji mtu mwenye akili au ufahamu au okoti okoti. Benki CRDB au NMB, hauwezi wakaokota mtu jalalani wakaweka pale. Unahitaji mtu ambaye ana akili. Kwa hiyo mtu akikuibia akili au akaziroga akili zako au ubongo wako, anakuwa amekuangusha. Unahitaji ukombozi. Haleluya, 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 haleluya. Kutoka 35 mstari ule wa 30 mpaka 35. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, somo ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tuko kwenye kipengele cha ukombozi wa nafsi kwenye mabano ubongo au akili. Kutoka 35, haleluya, mstari wa 30 mpaka 35. Anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu, Katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kukatilia na kuchora miti, hutumika katika kazi ya werevu kila aina.
Amemshehenisha akili na uvumbuzi. Haleluya. Sasa wachawi wanaweza wakakuibia hata kama umebarikiwa na Mungu hizo akili. Kipaji umebarikiwa na Mungu, lakini usiposimama na Mungu, wachawi na waabudu shetani wanakuibia kipaji chako, kipawa chako, akili zako naibiwa, zinatumiwa na mtu mwingine. Ndio maana wanahitaji nywele zako. Ndio maana wanakuja kuibia nywele, unashangaa zimekatwa. Nywele zako naamka asubuhi zimekatwa. Wamekwenda kukamata ubongo wako.
Ehe, naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina. Ehe, mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma. Bwana Yesu asifiwe. Nguo ya hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi
za werevu. Akili zao zimefunguliwa. Mungu amewatia ujuzi na ufahamu na akili. Wakitaka kukuchezea wanakuibia. Unashangaa darasani unaona maruerue. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokisomea unashangaa ukifanyii kazi, ufahamu unapotea, unakuwa chizi. Wamekukamata akili.
Haleluya. Kwa hiyo ukiona hizo dalili unahitaji ukombozi wa nafsi yako. Haleluya. Mwanzo 36 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi
Beat by JC.
Bazaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana alivyoagiza.
Amemtia moyo wa hekima na akili ili aweze kuzifanya kazi kwa uelevu.
Basi Musa akawaita Bazaleli na Oholiabu na Oholiabu, na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake aliuhimiza ili aende kufanya kazi hiyo.
Watu wenye akili. Injinia anatiwa akili. Injinia akifunga nafsi, akifunga ubongo, atachemka kwenye jengo, atachemka kwenye ramani ya ujenzi. Ujue akili yake imekamatwa. Kuna mwingine hiyo tenda alikuwa anaitaka, anaamua kwenda kumchezea akili, anakosea, apati tenda tena, au anatiwa hasara.
JC.
Kuna mwingine alikuwa anahitaji hiyo kazi. Kwenye Kiswahili cha kitaa wanasema mchongo, nanena kiwazimu. Paulo anasema nanena kiwazimu. Wamemwibia tenda yake, wanataka wavuruge tenda yake, watamvuruga akili. Si wanajua majina yake na vitu vyake wanavyo, majina yake wanapeleka kwa mganga. Wanaweza wakamwibia hata nywele, wanategeshea sehemu aliko saruni. Kama unaye Yesu, nywele zako hata zikiwa barabarani au saruni hawazichezei. Wanakutana moto wa Yesu. Kama una Yesu, wanakutegeshea, unanyolewa pale, wanaziiba nywele, wanakufunga akili. Unashangaa unakosea kila jambo unalolifanya, unakosea, unaharibu kazi. Ujue kabisa ufahamu wako na akili umekamatwa. Unakuwa ni mtu wa kusahau mambo mazuri, unasahau jambo la kimungu unalisahau, ila ya kidunia unayakumbuka. Ufahamu wako umekamatwa, hata kama umeokoka. Mambo ya kimungu unayasahau, neno la Mungu unalisahau. Akili yako inahitaji ukombozi, ufahamu wako unahitaji ukombozi. Ya kidunia unayakumbuka vizuri, yasiyomhusu Mungu unayakumbuka vizuri.
lakini ya Mungu unasahau. Unahitaji ukombozi. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 15. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 15 anasema hivi. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu na mzigo wenu na matendo yenu? Jitwalieni watu wenye akili na fahamu, watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadiri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu, nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Sasa atakayekuwa kichwa, yani kiongozi juu yenu, akiwa amefungwa akili na ufahamu, atafanya vituko. Si ni kiongozi wetu? Kama ametekwa akili, amefungwa, hajakombolewa nafsi kwenye kipengele cha ubongo na akili na ufahamu. Hapa watu watakao kuwa juu ni watu wenye akili na ufahamu.
Anasema, nanyi mkanijibu mkaniambia, jambo ulilolinena ni jema la kufanya. Basi nikatwaa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana, mkawafanya wawe vichwa juu yenu, maakida ya elfu elfu na maakida ya mia mia na maakida ya hamsini hamsini na maakida ya kumi kumi na wenye amri kwa kadiri ya kabila zenu.
Haleluya. Watu wenye akili ndio wanatakiwa wawe juu, sio unaokota okota kitu unaweka juu, unaweka awe kiongozi, unaokota okota. Utachemka, atafanya vitu ambavyo havieleweki. Usiangalie sura, usiangalie rangi wala kabila, angalia mtu ambaye ana akili na ufahamu, ndio unamweka kwa juu. Usiangalie ukabila wala undugu. Hapa hakuna kuangalia undugu wala ukabila, unatafuta mtu mwenye akili. Haleluya. Ilimsaidia mfalme wa Babeli, aliweka Shadraka, Meshaki na Abednego wao viongozi kwa sababu wana akili. Danieli ana akili, Yusufu ana akili, ndio maana aliwekwa kule juu. Ana hekima kwa sababu gani? Ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sidhani kama unanielewa. Kwa hiyo akili zako zikifungwa, akili zako zikifungwa, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa unahitaji ukombozi. Unakuwa unahitaji ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unahitaji ukombozi. Unahitaji kufunguliwa. Ndipo utakapokuwa kiongozi au mtu wa juu. Ukiona kiongozi anachemka, anaanza kuchemka, anafanya vitu ambavyo havieleweki, ujue anahitaji ukombozi wa akili na ubongo na nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 na 6 anasema hivi: angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili ni kubwa, watu wenye hekima na akili.
Kwa hiyo unahitaji akili, unahitaji akili na ufahamu.